Mtendaji wa taasisi ya UTT AMIS. Leo tulikuwa tunazindua mfuko wetu mpya ambao unaitwa Hatifungani Unit Trust Scheme au Bond Fund. Mfuko huu ni mfuko ambao ni mzuri sana, na kwa mazingira ya soko la mitaji la sasa tunafikiri ni sehemu ambayo ni nzuri ya kuwekeza kwa wawekezaji wa aina zote. Mfuko huu utakuwa ni unawekeza kwenye hati fungani kuanzia za muda wa kati na muda mrefu. Kwa maana hiyo hata tunaita projected returns za mfuko huu zitakuwa ni nzuri na kubwa kuliko maeneo mengi ya uwekezaji unaofanana. Na pia kwa wawekezaji ambao wana interest ya kuwekeza kwenye mfuko huu, basi wanaweza kwenda kwenye matawi ya CRDB kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa 9 hadi tarehe 15 mwezi wa 10. Pale watajaza form alafu watasaidiwa kuwekeza, kuweka pesa uwekezaji wao kwenye akaunti ya mfuko wa hati fungani. Lakini pia wanaweza kwenda kwa madalali wa soko la Dar es Salaam ambao pia wanauza vipande vya mfuko huu. Kiwango cha kujiunga, kwa sababu unajua mifuko ya UTT AMIS lengo lake ni kuwawezesha wananchi wa kawaida kuweza kuzifikia fursa za uwekezaji kwa masoko ya fedha ambazo kwa hali ya kawaida wawekezaji wakubwa ndio wanazipata. Kwa hiyo kiwango cha chini kwa mfuko huu tumekiweka kama shilingi 50,000 kwa kuanzia. Kwa maana kwamba wakati mtu anajiunga kwa mara ya kwanza anapofungua account aweke shilingi 50,000. Lakini baada ya pale anaweza kufanya tunaita additional investments, kwa maana uwekezaji wa nyongeza ambao tumeweka kama shilingi 5,000. Huu tumeuweka kwa kiwango cha chini kwa maana ya 5,000 kwa sababu tunapenda pia wawekezaji ambao wanapenda kutumia simu kuwekeza waweze kufanya hivyo, kwa sababu wakati mwingine uwekezaji kwa hali ya kawaida inabidi labda usafiri kwenda benki. Sasa benki inaweza wakati mwingine ikawa iko mbali, kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu kama una 5,000 au 10,000 kulipa nauli ya shilingi 2,000 alafu kufika kule ukawekeza 5,000 halafu ukalipa tena 2,000 kurudi, inakuwa kidogo sio vizuri sana. Lakini pia wakati mwingine ili kusudi uweze kuvutia wawekezaji inabidi utendaji uwe mzuri, sio? Sasa hilo ndio ambalo sisi tuko committed nalo, tutaendelea kufanya vizuri ili kusudi basi faida ambayo inatolewa na mifuko hii iweze kuwa ni nzuri.
Kwanza kabisa nami naungana, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa. Pia napenda kushukuru uongozi wa UTT AMIS kwa kunipa nafasi kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuzindua mfuko mpya wa uwekezaji katika hati fungani. Uzinduzi wa mfuko huu ni mwendelezo wa majukumu yenu ambayo yalianza zaidi ya miaka 22 iliyopita chini ya taasisi ya mfuko wa ubinafsishaji ukiitwa Privatization Trust PT, ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge mwaka 1996. Jukumu kuu likiwa ni kuwawezesha wananchi na Watanzania wa kawaida kuzifikia fursa za kuwekeza katika mashirika yaliyokuwa yanabinafsishwa na masoko ya fedha kwa kutumia mifuko ya uwekezaji wa pamoja ili na wao wawe sehemu ya umiliki wa uchumi wa nchi yao. Aidha, nimefahamishwa kuwa hadi tarehe 30 Juni 2019 UTT AMIS inasimamia mifuko mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 300 na wawekezaji 145,218. Nawapongeza sana kwa mafanikio hayo.
Bodi ya wakurugenzi na watendaji wa UTT AMIS wanaamini kuwa mfuko huu ni wenye manufaa na utasaidia Watanzania wengi kukuza soko la mitaji na kuwezesha UTT AMIS kuendelea kutimiza majukumu yake.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa tunakutana kwa mara ya kwanza tangu bodi ya wakurugenzi wa UTT AMIS kuteuliwa, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa UTT AMIS. Aidha, nichukue fursa hii pia kwa niaba ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango na wewe binafsi kwa nafasi yako na Katibu Mkuu, uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kukamilisha uteuzi wa wajumbe wa bodi ya UTT AMIS wenye uwezo na weledi mkubwa. Tunaahidi kuwa tutatumia uwezo wetu wote ili kutimiza majukumu yetu na kuisaidia taasisi katika kufanya kazi zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uteuzi kukamilika mwezi Aprili mwaka 2019, bodi ilianza kukutana na kutekeleza mambo mengi katika kipindi cha miezi michache, ikiwa ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, kujiridhisha na kupitisha mahesabu ya taasisi ya mfuko kwa kipindi cha miaka iliyotangulia kwa kipindi cha miaka 3 ambayo ilikaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mbili, kuangalia utendaji wa taasisi kwa miaka 5 iliyopita na kuandaa mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5 ambayo leo hii tulipata fursa ya kujadili pamoja na wenzetu wadau ili tuone mapendekezo gani mapya ambayo tungeweza kutoa. Sasa nashukuru kwamba kazi hiyo tumeitimiza, lakini kufuatana na muda wenyewe kuwa mfupi, tumetoa fursa ya siku 7 kwa wenzetu ambao bado wanaamini kwamba wana mapendekezo na maoni mengine ambayo wangeweza kutusaidia ili kuweza kuboresha.